Na mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha taarifa ambazo zinazidi kuchipuka. Zaidi ya watoto 30,000 walio chini ya umri wa mwaka mmoja katika kaunti ya Busia wamelengwa kunufaika na mpango wa chanjo, huku wasichana 16,000 wakipangwa kupokea chanjo dhidi ya virusi vya HPV ama ukipenda Human Papilloma Virus. Hatua hii inafuata kupokelewa kwa vifaa vya afya vyenye thamani ya shilingi milioni 14 kutoka UNICEF vilivyozinduliwa rasmi katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Busia kabla ya kusambazwa katika vituo mbalimbali vya afya kote nchini ama katika kaunti hiyo. Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, mratibu wa chanjo wa kaunti ya Busia Juliet Kilima alisema msaada huo utaimarisha juhudi za kuzuia magonjwa na kuhakikisha usalama wa watoto, wasichana na akina mama wajawazito dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo.
Tuko na furaha, tumeweza kupata vyombo, that is cold chain equipment, ambavyo vitaweza kutusaidia kupeana hii service ya chanjo. Tuko na chanjo ambazo tunapeana watoto wachanga wenye wako chini ya mwaka moja. Tuko na chanjo ambazo pia tunapatia watoto wasichana, HPV vaccine, and then tuko na pia chanjo ambazo tunapatia wamama wajawazito. So kwa hawa watoto wa umri wa mwaka moja kwenda chini tuko na idadi ya watoto 32,340. Watoto ambayo tunapania kufikia na chanjo ya human papilloma virus, that is the 10-year old girls, tuko na jumla ya 16,213.
This is not just a contribution of equipment to our county. It's actually an investment into our work, it's an investment into our people, and it's an investment.